Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana sana Watanzania wote. Ninaongea hapa nikiwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, lakini tuko hapa kwa maana kuu moja kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya mazishi kitaifa kwa viongozi wa kitaifa, lakini mwenyekiti mwenza wake ama mwenyekiti wanayesaidiana naye katika kazi hii ni makamu wa pili wa rais Zanzibar. Kwa hiyo mimi ikiwa ni waziri ninayetoka kwenye ofisi ya waziri mkuu na waziri wa nchi anayetoka ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, tuna jukumu la kiuratibu la moja kwa moja. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwa kweli tukiungana na viongozi wetu wakuu, kwa maana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti na makamu wa pili wa rais Zanzibar, kuwashukuru sana sana Watanzania. Tunahemwa, hatuna maneno ya kudhihirisha shukrani zetu za dhati kwa Watanzania kwa jinsi walivyoungana kwa pamoja chini ya uongozi wa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote wa kitaifa kumlilia na kumwomboleza hayati rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli ni faraja kubwa sana, na tunasema kama Mwenyezi Mungu huwa ana uwezo wa kuonyesha hawa waliotangulia mbele ya haki ni kwa kiasi gani wameliliwa na wanaowapenda. Nadhani Mheshimiwa hayati rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakuwa amedhihirisha ni kwa kiasi gani Watanzania wameungana katika kumlilia. Lakini la pili niseme tunawashukuru wadau wote na Watanzania wote na makundi mengine yote ambayo kwa namna moja ama nyingine yashiriki moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba zoezi hili muhimu la kumhifadhi hayati rais wetu mpendwa Dr.
Asante, asante studio kwa ukimya ambao umeendelea na kutupa nafasi ya shughuli zingine kuweza kuendelea.
John Pombe Magufuli linafanikiwa. Ni Watanzania ikiwemo ninyi waandishi wa habari, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana katika kipindi ambacho tumeona moyo wa uzalendo na ushirikiano wa dhati kutoka kwenye vyombo na tasnia nzima ya habari. Ni kipindi hiki cha kumlilia Dr. John Pombe Magufuli. Ninaomba niseme tunawashukuru sana. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awarudishie kwa kazi hii mlioifanya. Mmekesha usiku kucha mkitoa habari na kuwahabarisha Watanzania jambo moja na jingine. Wasanii wetu wamefanya kazi kubwa sana. Sijui walitumia muda gani. Tumeanza msiba tu, kila kona wasanii wameimba, wameomboleza nyimbo za kiutamaduni, nyimbo za kikanisa na za kiinjilishaji, lakini na nyimbo nyingine zote kwenye tasnia hii ya muziki na sanaa. Wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini na taasisi nyingine, private sector, vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri na makundi mengine yote. Kwa kweli tumeshirikiana kwa kiasi cha kutosha. Safari ilianza Dar es Salaam, wote mkiwa mashahidi. Tumefanya buriani siku mbili pale. Nakumbuka tukaondoka kuelekea makao makuu ya nchi Dodoma, pale ambapo tulifanya shughuli ya kitaifa na tulikuwa na wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Tumeshirikiana na Watanzania wote, tumemlilia, tumeshughulika kwa pamoja tukiongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa kitaifa, rais wa Zanzibar, waziri mkuu, makamu wa pili wa rais, makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, mawaziri na viongozi wengine waandamizi wote, wakuu wa mikoa. Lakini tulianza ziara sasa kutoka eneo moja hadi jingine. Tulikwenda Zanzibar, wakuu wa mikoa kule, lakini ofisi ya makamu wa pili wa rais, rais mwenyewe kule Zanzibar, hayati rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kweli alipata mapokezi ya kitaifa. Wazanzibari walidhihirisha uwepo wa undugu wetu wa damu kati ya bara na visiwani, na maandalizi ya kufanya buriani kumlilia rais wetu yalikuwa ni makubwa sana. Na kwa kweli tuliondoka kule Zanzibar, nadhani kila mtu akidhihirisha kwamba muungano wetu bado uko imara Na sisi na wenzetu wa Zanzibari bado ni wamoja. Na tulitoka hapo tukaja Mwanza, na nyewe wote mlishuhudia tulipokuwa pale Mwanza jinsi wananchi wa mkoa wa Mwanza walivyofurika kwa wingi, na tunawashukuru sana. Katika historia ya ndugu yetu hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, wote tunajua kama ni kujenga uzalendo wa kweli na utumishi kwa taifa, alianza kazi akiwa pale Mwanza, na tunawashukuru wenzetu wa Mwanza walipata nafasi ya kumjenga na kumkuza, na nadhani matunda haya tuliyoyapata Tanzania nzima, kama ni kuzaliwa kwa Wanachato, lakini pale Mwanza kwa kweli alianza historia ya utumishi wa umma na kulitumikia taifa, na matunda yake ndo hayo ambayo leo wote tunayashuhudia. Na mnakumbuka jana tulianza safari Mwanza kuja hapa Chato, na sasa tunakabiliwa na ratiba ya mwisho, ratiba ya kuweka mwili wa hayati rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika nyumba yake ya milele. Nichukue nafasi hii kuungana na wakuu wa mikoa wote mahali kote tulikopita, mikoa jirani iliyoshiriki kwa namna moja ama nyingine katika vituo tulivyokuwa navyo, nawashukuru sana kwa maandalizi yao. Lakini tulipoingia mkoa wa Geita, naona tulipofika maeneo yote ya mkoa huu wa Geita hali ilivyokuwa, lakini Wanachato wamekuwa watulivu, wana kilio kizito kwenye mioyo yao wakimshukuru Mungu kwa jambo lililotokea, lakini mmeona hali ni ya utulivu wa namna ya pekee. Ni nguvu ya Mungu iko pamoja nao, na wamefanya jambo kubwa kwa mtoto wao. Tumeshirikiana nao leo toka asubuhi kwa ajili ya buriani, wamepata nafasi ya kumuona uso kwa uso, na mpaka sasa hivi saa 12 hii tunaendelea kumalizia kwa wale ambao wametoka mbali vijijini Wanachato, tunaendelea tu kusubiri wamalize. Wakishamaliza hii buriani, tutakwenda kuhifadhi mwili mahali ambapo sasa tutasubiri ratiba ya kesho. Tunataraji kesho Watanzania wote na hasa Wanachato ambao wamekuja kwa ajili ya mapenzi mema ya kusindikiza kwenda kuulaza mwili wa hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwenye nyumba yake, tungeomba waanze kuingia kwenye viwanja hivi vya Magufuli toka saa 12:30 asubuhi. Huo ndio muda mzuri kabisa wa kuanza kuingia, na baada ya hapo tunataraji kishafika saa 1:30 viongozi wengine waandamizi wataanza kuingia kwenye viwanja hivi, huku tukimsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye aliyebeba msiba mzito wa hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kutakuwa na ratiba mbili tofauti. Kutakuwa na ratiba ya mwanzo ambayo itaihusu familia peke yao. Watafanya ibada nyumbani, watapeleka mwili kwenye kanisa ambalo alilijenga yeye mwenyewe hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu. Watafanya naye ibada hapo, lakini watakuwa na nafasi ya kushiriki buriani ya mwisho na ndugu yao wakiwa wao kama familia. Lakini baada ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa ameshawasili kwenye viwanja hivi mida ya saa 2, saa 2:30, mwili sasa tutakuwa tunausubiri, na tunataraji mpaka saa 3 mwili utakuwa umekwisha kuingia kwenye viwanja hivi, na ndipo ratiba ya hapa sasa itaanza. Na hapa kesho tutakuwa na ibada kubwa. Kwa wale Wakristo wa Roman Catholic wanajua tutakuwa na misa maalumu ya mazishi na itaongozwa na maaskofu, na sina idadi kamili mpaka sasa, nadhani hawatopungua maaskofu kuanzia 5, 10 kuendelea huko. Kwa hiyo tutakuwa na maaskofu wengi watakao kuja kufanya adhimisho la kiaskofu la misa ya kumsindikiza hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya misa tutakuwa na salamu fupi ambazo zitatolewa na watu ambao watapata fursa ya kutoa salamu hizo kesho. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuhitimisha salamu hizo, na akishamaliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, basi tutakwenda sasa wote kwa unyenyekevu mkubwa, kwa utaratibu ambao utakuwa umepangwa wa namna nzuri, ya kuenda kuulaza mwili wa marehemu wetu katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo utaratibu ule utakaokuwa umepangwa na ambao umeendelea kuratibiwa, basi wako watu watakaohusika na zoezi sasa la kwenda kumzika na kumhifadhi hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Niendelee tu kusema kwa Watanzania wote kwamba mzalendo namba moja ametutoka. Wote tunakubaliana kwamba msiba huu umedhihirishia Tanzania nzima kwamba rais wetu alikuwa ni kitu muhimu katika maisha ya Watanzania. Wala hatuna haja ya kurudia yale makubwa aliyoyafanya kwa sababu yanaonekana kwa macho, na wote tumeona makubwa yale aliyoyafanya yamewalenga Watanzania wote. Na niseme tu kwa ufupi, sisi ambao tulibahatika kuwa mawaziri kwenye serikali yake tunakumbuka alivyokuwa akisisitiza moyo wa huduma kwa taifa, taifa kwanza, kukumbuka umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii, lakini tukiongozwa na uzalendo kwa taifa letu na utaifa kwanza. Sasa kwa kweli hicho ndicho alichokifanya katika maisha yake yote. Na ndio maana nimesema hapa tukianza kuhesabu vituo vya afya, sijui hospitali, miundombinu ya barabara, hizo flyovers, sijui ndege, na hata kufikia kwenye uchumi huu wakati ambao tumeufikia mapema sana, ni kwa sababu mzalendo wetu alikuwa ni askari namba moja mstari wa mbele. Kwa hiyo tutayazungumza hayo, cha msingi ni kuyaishi, na hasa kwetu sisi viongozi ni kuyaishi yale ambayo tulijifunza sana kutoka kwake. Lakini kubwa kwangu la pili ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maamuzi yake. Ninaamini Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alipomteua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais, alipata maono. Wote tulikuwa tunamuita ni rais mbeba maono. Nadhani hiyo pia ilikuwa ni ono jingine alilokuwa nalo. Mara kadhaa hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alitoka hadharani na kusema anamshukuru sana makamu wake wa rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kumsaidia. Ninyi wenzangu waandishi wa habari ni mashahidi. Tuna imani kubwa leo maono yake katika kulijenga taifa na maono yake ya kuamua makamu wa rais awe Mama Samia Suluhu Hassan yalikuwa ni maono sahihi ya kutuandalia rais atakayekuja kufanya kazi baada ya kuondoka kwake. Naomba Watanzania wote tumwombee sana rais wetu, kikubwa apate afya njema na maisha marefu, aweze kutusaidia kutuongoza. Na tunamdhihirishia tuna imani na yeye, kwa sababu imani hiyo ilianza kudhihirishwa na hayati rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. La tatu ni kipindi ambacho tunatakiwa kujifunza kama Watanzania. Alitujenga katika dhana ya umoja wa kitaifa ili tuweze kuendeleza yale mazuri aliyoyaanza. Tuna kila haja ya kuendeleza umoja huu wa kitaifa, lakini kuzingatia amani na utulivu wa taifa la Watanzania. Tuendelee kuthamini miiko ile aliyotufundisha katika kuuishi Utanzania wetu. Piga vita rushwa, piga vita ufisadi na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi Watanzania wote, kesho iwe ni ahadi yetu ya kuendelea kumuenzi, kuyaenzi yale aliyoyafanya na kuliombea taifa hili liweze kudumu katika misingi mizuri aliyoijenga. Tumeona katika kipindi hiki kifupi taifa hili limefunuliwa, limepata taswira mpya ya namna taifa linavyopasa kuwa.
Tegemea rasilimali zetu na namna ya kuweza kujijenga kiuchumi. Kwa hiyo tushirikiane kama Watanzania. Toe pole tena kwa Watanzania wote. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana. Shukuru wote wote, wadau wote walioshiriki katika msiba huu kwa namna moja ama nyingine. Sisi tulikuwa ni waratibu tu katika kazi hii, na nilisema jana pale Mwanza, kazi hii ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni nzito kwa maana ya uzito wake, na kwa kweli tulikuwa tunaomba ujasiri, Mungu atupe ujasiri, lakini tulipokea maoni na ushauri kutoka pande zote za nchi yetu na wakati mwingine hata nje ya nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba radhi pale ambapo hatukufanya vizuri, tunaomba mtusamehe. Inawezekana sisi tulifikiri tunafanya vizuri, lakini kuna watu labda tuliwakwaza kwa namna moja ama nyingine. Tunaomba mtusamehe sana, halikuwa ni kusudio letu. Lakini pale ambapo tulifanya vizuri chini ya uongozi wa viongozi wetu, tunaomba muungane nasi kumshukuru Mungu, tumefanikisha kuliwezesha jambo hili kukamilika katika viwango vinavyostahili kumhifadhi hayati rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tutaishi tukiwakumbuka wote, tutaishi tukimkumbuka yeye, tutaishi tukiendelea kuliombea taifa letu. Asanteni sana.